Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako Mfalme.
Rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele,
Baba, umejaa kwetu. Asante Mtakatifu, asante Simba wa Yuda. Wewe ni Mungu unaostahili, hakika wewe ni Baba. Nani wa kufananishwa na wewe Bwana? Rehema juu ya maisha yetu, umetuhifadhi juu ya huruma zako Baba, umetuhifadhi juu ya damu yako iliyomwagika Kalvari.
umejawa na rehema. Thank you, Father, we worship you, Father. Asante Mungu wa ajabu kwa wema wako Baba.
Baba, tuna uhai asubuhi ya leo, tunakutukuza tu, manake wewe ni Baba.
Asante kwa kibali cha maisha asubuhi ya leo Baba.
Mfalme, unakupenda Jehova, tunakupenda asubuhi ya leo Baba, tunakubariki.
Asante kwa ajili ya wema wako juu ya maisha yetu Baba. Tunaliinua tu jina lako tukisema ni asante Baba.
Asante Simba wa Yuda.
Asante Mungu wa ajabu.
Thank you Lord.
Thank you, Father.
Thank you Jesus. Asante Mtakatifu, asante Mungu, asante Jehova.
Tu Bwana asante, mwambie Mungu asante kunihifadhi uhai wangu. Shukuriwe Mungu wetu. Baba asante, Mfalme wa amani. Uabudiwe Yesu milele yote, Baba ni yako. Baba asante, wastahili Bwana. Somebody open just your mouth and glorify the Lord this morning. Mwambie tu Bwana, inua tu sauti yako, mwambie tu Mungu, nakupenda Yesu, wewe ni wa milele Baba, utukufu na sifa ni zako. Asante kwa uzima na afya Baba, asante kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo kwa kunisamea. Asante kunisafisha na kunitakaza Baba. Roho wako mtetezi, Roho wako mwenye nguvu, Yesu ni wewe mwamba wangu Baba, Baba wa milele. Yesu ni wewe Bwana Yesu Mfalme. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Yesu.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Redeemer. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord.
Yeah.
Hallelujah, praise the Lord.
Inua sauti yako.
Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah. Yeah.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah. Yeah.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Jehovah Shammah, praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah. Yes, sir.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. You are Redeemer, praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah. Abba.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Mighty fire, say the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord.
Inua mikono yako. Twende.
Hallelujah, praise the Hallelujah.
Inua mikono yako. Oh, praise the Lord. Magnify, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord. Jehovah Shammah, praise the Lord. My Redeemer.
Praise the Lord.
Yes, sir.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Tusiwe Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu Baba.
Sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu Baba.
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe.
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu.
Bwana Yesu usifiwe.
Mama.
Bwana Yesu.
Father, we thank you, Lord, this morning. We praise your name, O God, this hour. Thank you, Lord, oh Father, this day. We honor you. We give you praise, oh God, this morning. As we are going to share your word, oh God, I pray that this word may find, oh Father, a room in our hearts, oh God. Father, this morning we repent our sins. Father, may you forgive us. Oh Lord, whatever, Lord, we have spoken, we have seen, we have said, we have spoken through our mouth, oh God. And Lord, oh Father, we have led us astray. Lord, we pray. We return back to you, Father. Have mercy on us, oh Father.
Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana.
We need you, Lord.
Zetu Baba,
Holy Spirit, we invite you in our hearts. Ignite us, oh God. Refresh us. Refresh our minds. Refresh our thoughts. In the name of Jesus. Transform us, Lord. We pray that, Lord, we need you. This hour, Lord, descend, oh God. Oh, Father, we kneel down. Descend today unto this area. Father, let your will be done this morning. Thank you, Father, for each one of us who has come, Father, to listen and hear your word. In Jesus' name, somebody say amen.
Amen.
Put your hands together and glorify the Lord. Amen. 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 You can shake the hand of our brother, sister, and say, welcome this morning. A blessed service. Welcome, Pastor. God bless you. God bless you. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, nimekuwa mbali na wewe. Baba, nimekuwa mbali na wewe, narudi. Yesu, nimekuwa mbali na wewe, narudi. Baba, narudi tena kwako Yesu. Narudi kwako Yesu, mfalme wa ajabu. Nimepotelea mbali, nimekuwa mbali nawe. Yesu, ninarudi. Yesu, ninarudi Bwana. Yesu, ninarudi Bwana, nisaidie. Nimekuwa mbali Baba, maisha yangu yamekuwa mbali. Maisha yangu Baba hayajakupendeza. Moyo wangu Yesu mfalme umekutenda dhambi. Yesu, narudi. My God, oh Father, I need you, Lord, oh Father, nipatie nafasi tena. Baba mfalme wa ajabu, nisamehe. Yesu, nisamehe Bwana, samehe kanisa lako. Samehe watoto wetu Baba, samehe mawazo yetu, samehe Baba maisha yetu. Tusamehe Bwana, tunarudi kwako Yesu. Wewe ndio mwenye rehema, wewe ndio msaada wa karibu, wewe ndiye Mungu mfalme, msamaha wa karibu. Narudi Baba, moyo wangu Yesu Baba, nararua moyo wangu Baba, narudi kwako Yesu, nitakasike tena, nioshe Baba, niwe safi Yesu, kuanzia leo mfalme, nisiwe mbali nawe Baba, nitakaze Baba, nioshe Baba, nioshe kwa damu yako, nioshe nikuwe safi tena Bwana asubuhi. Oh my God, oh Father, nakuhitaji jina lako likanisaidie, neema ya damu yako uliyoimwaga msalabani, niwe safi Bwana, nitakasike tena, niwe safi Baba, nioshe kwa damu yako Baba, nakuhitaji kila saa Baba, ni wewe mfalme, nisamehe Bwana, samehe watoto wangu, samehe maisha yangu, samehe Bwana, nioshe Baba, nakuhitaji, nipiganie Yesu, damu yako, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu ya Kalvari. Yesu nioshe, niwe safi Bwana, nikubalike Yesu. Baba, asubuhi ya leo narudi kwako Bwana. Oh Yesu, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ninarudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Father, thank you. Thank you, Lord. In Jesus' name, somebody say amen. Amen. As we are standing like that, I want us to talk about the Holy Spirit. Amen. Na Roho Mtakatifu, yeye, the Holy Spirit ni tulipewa ili atusaidie. Amen. Roho Mtakatifu tulipewa ili atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 8. Amen. Bwana Yesu ninajua. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ishara ya kuonyesha uko na Roho Mtakatifu. Iko na ishara. Roho Mtakatifu ako na signs. Roho Mtakatifu ako na ishara. Hallelujah. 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 Sasa kuna wakati mwingine watu hawaelewangi Roho Mtakatifu. They don't understand how Holy Spirit comes to them. Hauwezi ukafundishwa kupokea Roho Mtakatifu. Mtu asikudanganya tu fanya ra ra re re re, haya endelea endelea. No, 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 no. Roho Mtakatifu huwa anakuja katika njia ambayo yeye mwenyewe amependa, na anakujanga sometimes into symbols. Na tunaweza kumuona katika Agano la Kale pia alikuja into symbols, na hata Agano Jipya pia alipoonekana katika Matendo ya Mitume 2:38 wakati ilivuma mpaka 42, kunaona dalili vile waliweza kumpokea Roho Mtakatifu. Na mtu yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu lazima apokee Roho Mtakatifu. When you have the Holy Spirit, atakulinda. When you have the Holy Spirit, atakuprotect. When you have the Holy Spirit, atakuguide, atakufundisha, atakukumbusha. Ukiona mtu hawezi kumbuka mambo ya Mungu, Roho wa Mungu hayuko ndani mwake. Ati apostle alisema nini? Ai, kumbe walitangaza last week. Roho wa Mungu hayuko. That is the sign. If you don't remember things of God, it means the Holy Spirit has been taken away from you. Because Holy Spirit, the Bible says, when the Holy Spirit will come, He will remind you whatever you don't understand. Even He will teach you to know the way of God. No one will tell you it's an evening now, let's go to prayer. No one will tell you now it's time for prayer. No one will tell you it's time for worship. But when you are convicted by the power of the Holy Spirit, you will just do it. You will just wake up, young men, young ladies, during the night. You just wake up and you start praying. Nobody will tell you, can you pray? No. It will convict your heart. That is the Holy Spirit. And many people have been receiving the Holy Spirit and hawajui. Watu wengi wamekuanga na tembelewa, wanafikiria mpaka akuje katika kishindo. Ndio tuna symbols ambaye anaweza onekana, lakini inategemea wewe alikukujia, anaweza kutembelea kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu ni roho ambaye yeye huja peke yake katika mtu, na tunaweza ona tu dalili. Leo I want to talk about the symbols of the Holy Spirit, yani zile njia. Symbols ni mifano ambayo Roho Mtakatifu aliweza kuonekania hata wale wapendwa wengine. Na hata kwa sasa watu wengine hapa nimesema mili zao huwa zina react Roho Mtakatifu, lakini watu wanafikiria baby aanguke chini akaregare ama asimame na kitole moja aanze kuzunguka hivi. Maiona mtu akifanya hivi ati ndio mfikirie. Sometimes hiyo inaweza kuwa pia divination because inafanana sana. Roho ya divination pia inaweza kuja na inaleta confusion. Where the Holy Spirit iko na order. The Holy Spirit is God himself. He dwells in you. Hallelujah. Praise the living God.
So let's see, the Holy Spirit can appear, or it appear to the Lord, to the saints. The Holy Spirit is described using several symbols in the Bible. Each one shows different aspects of his works. Number one, alikuja kwa njia ya njiwa ama dove. It means purity, gentleness, the presence of God. Praise the living God. The Bible says when John was baptizing, the book of John chapter number 1 verse 32. It came, John chapter 1 verse 32, the Bible says, alipokuwa anabatiza, Yohana akibatiza Yesu, kulikuwa na ua ama njiwa alikuja akatua juu ya Yesu. Huo alikuwa ni mfano. It was a symbol of Holy Spirit. Let me tell you, unajua njiwa huwa anakula tu nafaka. Huwa hakuli kitu kingine. Alafu kuna dalili fulani ya njiwa vile huwa ana behave, anakuanga na utulivu. Kuna dalili ya njiwa huwa akibehave anakuanga na amani. Mahali kuna njiwa, na ndio unaona hata kule nyumbani wale walifukako njiwa, it was a symbol. Njiwa ni symbol ya Holy Spirit. Njiwa ni symbol ya Roho Mtakatifu. Njiwa ako very gentle, ako meekness. Mtu yeyote ako na Roho Mtakatifu ndani mwake ni mpole, she's meek, she's gentle. Roho Mtakatifu ukiwa naye, hata kama hasira ilikuwa imepanda juu, unashuka haraka, unakuwa convicted. Wewe ni mpole. Kuna watu wanakuanga wapole, si ati hawajui Mungu. No. Ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu ni hiyo meekness. Alipokuja juu ya Yesu alionyesha gentleness, meekness. Njiwa ana describe. Let's read in the book of John, First John chapter 32. John chapter 1 verse 32. Hebu tusome pale. Alishuka kwa mfano wa njiwa. Wale mnaotanga saa zingine unaona njiwa nyeupe nini? Hiyo anakuwaga Roho Mtakatifu mama nani? Ni roho anakushukianga. Sasa wewe unataka ati mpaka ulipuke. Hiyo ni roho. Hata unaona tu kanjiwa kanakuja tu kanakuja, unaona kanjiwa tu kanakuja. It's a sign, it's a symbol. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona hivyo usiende ununue njiwa. Unajua sasa hapo ndio shida. Unaona mwingine akiona hivyo, anaona sasa njiwa, anaona sasa aende alete njiwa ya white. No, it's a symbol, it's a sign, ni ishara. Vitu huwa zinaongea. So katika mfano huo Roho Mtakatifu alionekana katika njiwa. Hebu tusoma pale.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 32, Biblia inasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Yes. Uh-huh. Yes.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Mm. If I want to know the Spirit of God is on you, you have the Spirit of God, there is a sign that if I pray that God can't show me, I will pray God to give me a sign. Nitataka ishara. Najua huyu mtu hata kama ako hivi, Mungu ataniambia huyu mtu, roho wangu, ishara itakuja. Nitaona kitu fulani na nitajua hiyo symbol ni ya Mungu ama ni ya shetani. So watu wengine naweza ona tu, kuna kitu naweza ona juu yako, najua. Na pia shetani pia hutumia ishara. Kuna siku tulikuwa mahali na mama mmoja hakujua watu tulikuwa tumenyamaza tu kwa sababu yeye akaanza tu pale, akaanza kutabiri kuongea. Sasa anaongea na anajitafsiri mwenyewe. Because Biblia inasema na mtu akiongea katika ndimi na mwingine afanye nini?
Atafsiri. Sasa yeye alipokuwa anaongea akatafsiri. Yule kumbe kuna mfasiri wa ndimi alikuwa pale, akasema anasema yeye hajakwanga mwaminifu hata vile anafanya kazi ya Mungu. Na yeye ametudanganya ati Mungu anasema sijui ameona nini, ameona nini, lakini akakamatwa na mwingine. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuanga na order na anakuanga na behavior. Unaweza enda mahali ukapata mtu analibuka tu, na ni wakati wa mafundisho, analibuka tu na anaanza kuleta confusion tena, mnaanza kutoa unasikia wachungaji wanasema toka, toka, toka. Mbona hakulibuka hata wakati wa maombi? Amengoja tu wakati neno liko linaendelea, alafu anaamuka. Tulikuwako pande ile, kuna watu waliona mtu fulani, ilikuwanga tu nikisimama hivi analeta confusion, na hata akatupotezea kijana wetu mzuri sana. Tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaendesha pikipiki, nililia sana. Kama kuna mtu nililia kwa maisha yangu ni huyo kijana. Maana huyu mama alikuwa anangoja tu, kumbe analeta roho ya confusion. Nyinyi mnafikiri ni Roho Mtakatifu. Baadaye ndio tulikuja tukajua tabia zake. So Roho Mtakatifu ni mtulivu. Sasa kwa mfano wa njiwa, Biblia inasema yule ambaye roho utaona itakuja na itulie juu yake. Kuna kitu naweza kukuassign, nikwambie nataka ufanye hivi na hivi. Kama utatii hiyo kitu, nitajua roho yako uko na roho. But nikikwambia kitu nione huwezi fanya, but mtu mwingine akikwambia ambaye si wa Mungu unaweza fanya, which means hauna roho. Hata Yohana anasema sikumjua. John said I did not know him. But the Bible says Jesus, when he was being baptized, the Spirit said, the one that the dove will come and descend and remain. Sasa wakati mwingine ukiambiwa kitu fulani kwa mambo ya Mungu na ukatae kuyafanya, huyo roho wako tunamdoubt, huwa anakuja na anaenda. Naendekana roho atulie. Bwana Yesu asifiwe. So upate utulivu wa Roho Mtakatifu. Amen. Utajua mtoto ana roho wa Mungu na huyu mtoto hata kusumbua. Wakati una assign mtoto unamwambia fanya hii, na huyo mtoto ukikuja amefanya, huyo unajua huyu mtoto ako na roho wa Mungu. Same to us as we grow. Na ndio hapo ndio sasa Biblia inasema ninawaandikia, Paulo anasema nawaandikia kama watoto wadogo, yamaanisha kuna watu bado hawajagrow. Na ndio sababu kuna kitu kama hujagrow, kuna mtu nilisema usiwahi mwambia kitu kwa sababu hana roho wa Mungu hakuweza kuvumilia. Wakati utamwambia hiyo kitu, wewe utafikiria umemwambia kama rafiki, but italeta kubomoa kanisa. Maana hana roho wa Mungu Mackenzie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie ko dada. Unajua kuna mama mwingine anaomba vizuri pande hii. Wacha tuende atuone. Mimi nakwambia wakati utaenda na uende na mwende muombe, na huyu maneno ikikuwa mbaya yeye atarudi, na wewe mwenye ulienda na yeye hatarudi. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu huwa ana convict mtu. Ndio unaona kuna watu wengine usijali kuambia ati waachana na hii, waachana na hii, na ni mtu mzima. Huyo mtu roho haijamuingia. Amen. Lakini roho atakapomuingia utaona tu huyo mtu mwenyewe anakuwa convicted. Hata utakuwa unamwambia. Akiwa na pesa anajua tu ya Mungu ni ngapi na yake ni ngapi. Utamwambia, anakuwa tu convicted. Utamwambia ni siku ya kufanya hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. That is the Holy Spirit. It will remind you. Na alikuja kwa njia kama njiwa akatulia. Amen. Na nyinyi mnakumbuka ati wakati wa Nuhu, Biblia inasema ati maji ilipokuwa imeisha inapungua, Nuhu akaachilia kunguru akaenda. Kunguru alirudi. Alipata nyama watu wameoza, alirarua.
Na akatuma njiwa akaenda na akaleta tawi, kuonyesha Roho Mtakatifu wakati unamhudumia vizuri, unapendeza Mungu, Roho wako atakuwa anaenda anapeleka majibu alafu anarudisha. Kuna watu waliomba kitu na jibu hawezi pata, sababu now the Holy Spirit alienda akifly, akaenda akiendaga kabisa. Amen. The second symbol ambayo unaweza kuona kwamba kuna Roho Mtakatifu anatumika na anaweza kuwa ndani ya mtu. Na nimesema hii ya njiwa unaweza ota. Kuna watu wanajua kuota hapa, unaona vitu kama hizo, hizo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Unaweza lala ama unaona tu hiyo kitu, ama unaona hiyo njiwa hata inakuja. Umekaa tu kwako na unaona njiwa inakuja inasunguka karibu na wewe na unajijua, that is a sign. Na niliwaambia hata wengine unaweza pata njiwa inakuja inajenga hata kwa mlango yako. Na nimewaambia tabia ya njiwa is meekness, peace, liberty. You are convicted. Hata unaweza ona boma, badala njiwa ikuje ijenge kwa boma miti vizuri, unaona ni ndege ingine hii inakuja ndio inalilia kwa mamiti, na hata inatafuta nyumba inajenga hapo. Inaonekana there is something wrong. The Holy Spirit has moved. But unaona boma zingine kuna ndege zinakuja, hiyo njiwa inakuja inajenga. When you see that sign, this home, there is Holy Spirit kwa hii boma. I'm trying to talk about the symbols. Unaweza ona dalili fulani ya vitu ndio uelewe, maana Mungu pia huongea katika symbols. Roho wa Mungu anaongea katika symbols. So hiyo ndege ukiiona inalilia hapa, mnaifukuza, mnafukuza na kikanja ya moto, tena inarudi. There is something wrong with this family. Labda katika miongoni mwenu, katika mji, kuna mtu ameleta miungu. Labda mlioa mke hapa na ameenda akaleta miungu. Sasa vitu zinaanza kubadilika. Unaona hata boma zingine watu walikuanga na vitu within a minute. Watoto msiende kwanza, sit with us here. Hatuwezi kuwaruhusu muende peke yenu huko kama mwalimu hayuko. Mwalimu ako amekuja? Haya, sawa. Na mnapitia hapa. Pita hapa. Hii ni kanisa yenu, msisunguke hapa. Mkiingia hapa hakuna kutoka, na mtu asitoke huko. Nimeambia watchman, utakula mikwaji. Jaribu kutoka uone. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu anakuja katika symbol. Nimesema boma zingine unapata bundi wamejaa, hizi ndege zingine fani fani, lakini boma zingine unaweza pata hizo njiwa ndio zimejenga mpaka kwa nyumba juu. It's a sign kuna hamjaleta miungu, inaashiria kitu kizuri. Symbol nyingine ambayo unaweza jua huyu mtu ako na Roho Mtakatifu ama wewe mwenyewe uko na Roho Mtakatifu. Amen. Ni wakati ambapo unaona dalili ya moto. God's purifying presence, power, passion, judgment and presence of God. Moto. Na moto wa Roho Mtakatifu, moto wakati unaomba mpaka unasikia moto. Kuna watu wanaombaga mpaka wanasikia mwili inakuwa moto. Amen. Unaomba maombi mpaka unasikia moto, unaona tu moto inaanza kuwaka, ama unaanza kuota moto. Unaota umeomba vizuri, alafu ukilala unaota moto. Roho Mtakatifu anakuja into judgment. Kuna kitu Roho amekasirika. It's a sign of Holy Spirit. Judgment ya moto. Moto ni judgment. When you dream fire, unaanza kuota, unalala, unaanza ama kuna kitu imekuja kukutakaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaiah chapter number 6, chapter 6. Isaiah chapter 6 anasema ati nilipokuwa, somebody read Isaiah chapter number 6. Wakati Roho Mtakatifu huwa anashuka, anakujanga kufanya nini? Kupurify mtu. Hata unaona kuna wakati mwingine unaweza kumbuka wakati umeingia sana kwa Mungu, hata mtu anakutusi siku hizi unashindwa kutoa hiyo makombora ulikuwa nazo. Unajaribu, unaona anakupeleka mpaka wewe unarudi kwa nyumba. Si ati nini, ati alikushinda. Ni Roho alikuja akakupurify. Kuna watu wengine hapa mlikuwa tu purify.
Bure Mackenzie ungekuwa vile ulikuwa, huyo mtu angejua hata kwanza ungempitisha kwa balcony mpaka chini. But because you have been purified, moto ilikuja. Amen. Anasema aje? Isaiah 6. Isaiah 6, chapter 6 yani. Kuanzia kwenyewe.
Isaya chapter 6. Katika mwaka ule aliokufa Mfalme Uzia, alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Pindo za vazi lake zikajazwa hekalu.
Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukuonyesha tu utukufu wa nani? Wa Mungu. Wale ambao mnaonanga utukufu wa Mungu, nikaona mwangaza, nikaona hivi, ni Roho Mtakatifu. Kitu ikaniambia huyu mtu si mzuri, na vile nilimwangalia ni Roho Mtakatifu. Moto. Amen. Ehe.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Maserafi hawa ndio wanazingiranga kanisa. Maserafi na makerubi. Katika sanduku la agano kulikuwa na maserafi na makerubi, walizunguka hiyo sanduku. Kanisani kuna kuanga na maserafi na makerubi, huwa wanakuja. Ndio unaona ukichelewa kanisani kuna vitu asubuhi wakati wameleta hiyo wamekuja kucharge kanisa, kuchukua numbers, kujua watu wangapi leo nini kusign. Kuna kuanga vitu fulani wewe unaweza kuvikosa katika mambo ya kiroho. Amen. Sasa maserafi na makerubi hawa ndio wanahusikanga katika mambo ya kanisa. Ehe.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake na kwa mawili alifunika miguu yake,
Ehe. Watu ambao wako na Roho Mtakatifu hata huwezi kumwambia vile atavaa. Ukiona mtu anavaa vibaya, hawezi akaokopa na kujiheshimu, ni roho hayuko ndani mwake. Mtu mwenye ako na roho mwenyewe tu anajua hii nguo nimevaa, hii nguo inaonekana, hii nguo nimevaa si nzuri. Amen. So msishindenge kusumbuana na watu. Huyu mama amevaaje? Unaanza kumsomea hapa, wewe unajua hii ni kanisa. Hapana, si ati hajui ni kanisa, ni roho hayuko ndani mwake. Msisumbuane na watu, acheni tu watu. Utakosana na watu, utaongea na mwingine na unajua yeye hana roho. Sasa mtalibukania kwa kanisa, mtashikana tai hapo. Roho maana kama hayuko ndani ya mtu, huyo mtu hata kusikiza. Amen. Sasa wale kama ni malaika wale walikuwa na wanajifunika mapawa ingine kwa uso, ingine wanafunika miguu zao. Ehe.
na kwa mawili aliruka.
Na mwingine walikuwa wanaruka. Ehe.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Mm. Mm. Mm.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia nayo, nyumba ikajaa moshi.
Mm. Mm. Yes.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nitakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Mm. Mm. Mm.
Na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana na wa majeshi.
Mm.
Kila mmoja wa maserafi wake akaruka akaniambia.
Mm.
Kila mmoja wa maserafi wake akaruka akaniambia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Ehe. Mm.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limegusa midomo yako na uovu wako umeondolewa.
Mm. Mm. Amen. Tosha hapo. Roho Mtakatifu ndio ukiomba akuje kwako, ndio unaona watu wengine hauwezi kuwa vile ulikuwa, sababu ameweka kaa la moto wapi? Sasa inachoma. Kama ulikuwa unatusi watu, ulikuwa na hasira, ulikuwa na nini, Roho Mtakatifu akikuja anakucontrol. Watu wakikuongelesha unaangalia tu hivi. Sababu gani? Yeye ndio huwa anakuja anachoma. Sasa wewe ukianza kuomba Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio unaona tunaambiaga watu anza kuomba, just pray. The Holy Spirit atakuja, ataweka kaa la moto. Maneno ambayo utaanza kuongea sio wewe tena.
Nifungulie tena katika Matendo ya Mitume 2:3 na 4. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia leo ukitaka kujua Roho Mtakatifu kuja kwako, wewe omba vile utaingia kwa ndimi, mtu asikufundishe ati sasa ndio unaanza ati sema ra, re, ro, a, a. It will just come. Yeye ndio anakuja anatakasa ulimi yako. Unasikia tu unaanza ra ka ala barabo se tere yantarababusha rika ya talabo. You just speak. That is a language of God. That is the Holy Spirit. That is the fire. When you speak in tongues, that is God. That is a symbol. Unaweza omba mpaka mnaanza kuona cheche, unaanza kuona vitu vinaanza kukimbia hivi. Unaanza kuona vitu. Nani amewahi omba mpaka unasikia kama ama umetembea tu kwa barabara alafu unasikia watu wengine wanaonaga vitu zina kama sparks za moto. Sparks nyeupe nyeupe cha cha. Nani amewahi experience hiyo kitu? Na una makosa, hujafanyako chochote, we are just okay. Unasikia tu amani. Alafu unasikia tu vitu zinaanza kupita za white white. That is a symbol. It's a presence of God. Ndio ujuange ukwangi peke yako, ni Mungu anakulinda. Hii miaka ungekuwa pengine hata umeenda kitambo. But that is the presence of God. That's how God operates. Amen. Anasema aje katika Matendo ya Mitume 2:3 na 4.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 na wa 4. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Yes.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wakaanza kusema katika lugha nyingine. Wakati Roho anakuingia, hata maongezi yako yanabadilika. Lugha yako iliyokuwa yako inaondoka. Sasa unaanza kupewa lugha mpya. Amen. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuongea lugha nyingine. Unaanza kuambia watu mambo ya Mungu. Unaanza kuambia watu vile jinsi wanatakikana watembee katika mambo ya kumtii Mungu. Lugha yako inaanza kubadilika. Kama ni maneno mabaya ulikuwa unaongea sana, inabadilika. Unaanza kupokea lugha mpya. Hiyo ndio lugha mpya. Now you are in Christ. That is a sign of Holy Spirit. Watu wenye wanarudi nyuma kanisani, mnatoka hapa, fulani hajakuja. Niko hapa na msichana anaitwa Edina, sijamuona. Nani walienda kumuona? Tunajua uko na roho wa Mungu. Fulani sijamuona. Unakuwa brother's keeper, nenda muone wiki mbili tatu, huyu msichana hajaonekana. Sina amani. Na yuko tu hapa. Wale watu mnakaa jua kali. Nani amepitako kwake mkajua shida ni nini? Sign. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ukisikia dada fulani ako na shida, unakimbia huko na mnaanza kuomba na yeye. Unamtia moyo. Moto. Ukiona mtu anaenda kando unamwambia, no, tusifanye hivi, turudi pamoja. We are a church. Tunarudi pamoja, tunasaidiana. Amen. That is a sign of Holy Spirit. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nimepoteza miaka mingi, sasa narudi. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Amen. Wale ambao huwa wanaomba mpaka unasikia moto, unasikia mwili inaanza kuwaka moto, unaanza kusikia jasho. That is a sign of Holy Spirit. Sasa wacha kujisumbua, na sio lazima uongee sasa kwa ndimi, hiyo inakujanga automatic, na sio uanguke chini.
It is just a sign. Mwili yako inaweza kuwa moto. Na unajua nimesema wakati mwili inakuwa moto, it's a judgment. Lazima uangalie ni mahali unaweza kuwa haidha iko inakuonya. Aidha kuna jambo baya inataka kutendeka, ama wewe mwenyewe uanze kujiangalia. It's a sign. Holy Spirit, it comes to convict, to charge. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tu mwili inawaka moto tu from nowhere. Baada ya maombi inakuja, kuna sign iko inakwambia. Ni ishara inapitisha. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe. Ingine ya tatu ni upepo. Amen. Roho Mtakatifu anaweza kuja kama upepo. Matendo ya Mitume 2:2 hiyo. Biblia inasema na uvumi wa upepo ukatoka angani. Matendo ya Mitume 2:2. Na ukashuka katika nyumba ile. Roho Mtakatifu, unaweza kuwa tu peke yako unasikia tu ka upepo fulani kanakuja. Upepo tu, umeomba tu umemaliza, alafu unasikia tu ni kama wenye wanakuanga na hii kitu ya hii inaitwaje hii? Unasikia tu hauna hii ya kupepeta upepo, lakini unasikia tu ile coolness. Ama umekuja kanisani ukaomba na ukasikia tu baridi fulani. It's a sign. Ni mtembeleo wa Roho Mtakatifu. Watu wenye huwa wanaomba usiku unasikia mpaka unasikia ni kama baridi inaanza kuingia. It's a sign. The Holy Spirit is speaking. The Holy Spirit is ministering to you. It's a sign. Usingoje ati sijui ulibuke mwangaza ishuke. Kuna watu itakutembelea tofauti. Nataka ndio usijisumbue uanze kujichaji vibaya. Maana vile itanishukia mimi nikalibuka si kama vile itakushukia wewe. Unasikia tu unakuwa na amani. Niwachekeshe kidogo. Unaona sometimes unasikianga unaongea peke yako. Uongeangi peke yako. You are talking with the Holy Spirit. Sikia tu Juliana anatembea kwenye sasa Mungu sijui nitafanya. Watu wanashindwa, oh mama. Ati depression, hakuna depression. If you know God, there is no depression. Ni Holy Spirit anakuongelesha. Many times I've been talking alone. You come here, you can think I'm with someone. It's the Holy Spirit. You pray. Now let me tell you, when you are on the road going and walking, Roho Mtakatifu anakuambia omba tu. Wewe unaendelea kuomba. Na unasikia upepo ingine na yani amani ingine ya shwari. The stillness fulani tu iko kwako. Hauna pesa, hauna kazi, kuna vitu una lack, but you are just feeling you are comfortable. That is the Holy. Mimi nakwambia kama sio Roho Mtakatifu, my friend, unaweza toka kwa hiyo nyumba haraka na ukafanya chochote ambacho kinaweza, hata ukiandika kwa gazeti una top. Ile inakufanyanga mpaka unatulia, unakuwa na amani, mpaka unasamea wenye walikukosea. Ni hiyo upepo ya Roho Mtakatifu ndio inakuja. Mpaka unashika simu hivi unasema wacha niandikie huyu mtu message moja yenye atanikumbuka, na unarudi unaitupa hivi na chini na uandike. That is the Holy Spirit. Because if you don't have the Holy Spirit, you'll do anything. But when you have the Holy Spirit in you, it gives you stillness, peace, inakucontrol. Amen. Wacha Roho Mtakatifu awe ndani mwako. Amen. Sasa wale watu ambao wametembelewa na Roho Mtakatifu, wakati unasikianga mara nyingine unaomba, unasikia kama hata watu wengine wanaombaga, unasikia nyumba ni kama inatingika pu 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 pu. Nani amewahi omba mpaka unasikia ni kama watu wanagonga gonga? Unasikia kama nyumba inatikisika. Mpaka unasikia kuogopa. Kuna siku niliomba mpaka sikuwa naelewa. Nikaanza kusema katika jina la Yesu na wakamata na sasa nikashindwa. Sasa kama ulikuwa unaitisha Na ndio unaona hata wakati mwingine ukiomba, chunga sana wakati unasema Roho wa Bwana shuka. Kama unaitisha nguvu za Bwana mela. Sasa tena dakika ngapi? Mungu ni moto, Mungu ni power. Akishuka lazima atatetemeka. Sasa na wewe tena unaanza kusema katika jina la Yesu tunakemea mapepo zote, tunakemea uchawi. Majini yenyewe imekuja saa ngapi? Yaani ulikuwa unaomba alafu unasikia una change gear. Katika jina la Yesu na wakamata. Hapana, this was the Holy Spirit. You have called God is God. Umemuita Mungu ni Mungu wa majeshi, ameshuka. Sasa wewe umesema Mungu wa majeshi njoo. Ulitaka akuje aje? Mimi nakuuliza, soja akikuja, wanajeshi wakikuja, wanakujanga wakiwa aje? Haleluya. Sema Roho wa Bwana tulia juu yangu. Amen. Yeah. Biblia inasema alishuka katika njia ya upepo. So the more you pray, there is Holy Spirit. You know yourself. You gather yourself before God. Atakuja tu. Na ako. Na atatulia juu yako. Ya nne, anaweza akakuja, anaweza akakuja kwa maji. Amen. Na akikuja kama kwa maji, hiyo atakuwa amekuja kutakasa. John chapter number 7 verse 38 to 39. Amen. Hallelujah. Yeah. Unaomba mpaka unasikia mwili inatoka jasho. He? Yohana 7:38 39. Naweza kusoma. Mwili inatoa nini? Jasho. Ukiomba mpaka unasikia jasho inakutoka. That is the Holy Spirit. Sema aje?
Yohana 7 mstari wa 38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake.
Mito ya maji iliyo hai, sio ati yenye imekufa. Mito yenye iko hai itatoka ndani mwako. Yamaanisha nini? Wakati unaomba Mungu, mwili yako inaweza. Amen. Biblia inasema Paulo, tosha. Paulo alikuwa anapita mahali akina Petro. Petro akipita mahali kivuli tu yao, kivuli. Kivuli yake wagonjwa walikuwa wanalazwa kwa mikeka kama hizi. So akipita hivi, akipita, akipita, akipita hivi, unapata nini? Anapata hiyo kivuli inaponya mtu, maana mwili wake uko na uhai. Kuna watu akikuja kwa nyumba yako ama ukiwa na yeye, vitu zako zinaanza kupata uhai. Na ninakuombea watu kama hao ukutane nao katika maisha yako. Huyo mtu kama hana vijito vya maji ndani mwake, badala alete uhai kwa nyumba yako, ataleta nini? Mauti. Kuna vitu vinaanza kukufa tu. Haujawahi ona mlikutana tu na mtu na mambo yako ikakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako ikakufa tu. Mambo yako ikakufa. Ikakufa tu. Ikakufa kabisa. Lazima mjifunze kukutana na watu. Watu wengine mito zao zilikauka. Sasa ukakutana na huyo mtu utakaushwa. Maana mito ya uhai haiko. Amen. So jaribu sana utembee na mtu mwenye mito ya uhai. Mtu aliye na mito ya uhai ni wakati anakuambia ni wakati wa kanisa. Wakati unafika story unasema si ibada ni saa 11. Naona apostle ameandika tukutane church. Na hata kama sijaandika Kama ni Thursday na uko area, pitia church because tunamaliza saa 1. Angalau upate 2 3. Uko na mito ya uhai. Kwa nini ninasema mambo haya? Watu wengi wameanza kujilaumu sana. Wanaona ni kwa sababu hawana vitu fulani, wanaona hawana Mungu, na hivyo ndio Mungu hataki. Usiweze kuzima moto kidogo ile uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi mko mnazima moto ile kidogo uko nayo, mwenyewe ndio unazima. Sasa Mungu hawezi ongea. Mungu hawezi ongea. Wakati unaona unaomba Mungu na mwili inaanza kutoka jasho, and you are praying. Biblia inasema Yesu akaomba na mwili ukajaa nini? Maji. Ati ikageuka ikakuwa nini? Damu. You pray. So don't stop praying. Don't stop calling God. Never stop praying. Every time you feel you need to pray, pray. Maana chemichemi ya uzima iko ndani mwako. When you mention the name of the Lord, inakoroka, inakuwa na uhai. Hebu tuangalie Ezekieli 16. Ezekieli 16. Chemichemi ya uzima. Amen. Ezekiel 36, 25 to 27. Nataka mtu ajue ako na mafuta, ako na maji ya Roho Mtakatifu. Huwa inakujanga kutakaza mtu. The more ukiona mtu anaomba mpaka jasho inatoka, aka anatakazika. Amen. Hey. Ukililia Mungu wakati una repent, unalia, unaambia Bwana, hiyo machozi unaoshwa. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa. Hiyo damu, na ndio unaona Yesu wakati alikufa msalabani, nini ilitoka kwanza? Wakimdunga mkuki, maji. So when you pray na maji inaanza kukutoka huko, unaoshwa. Alafu damu ikafua, inamaanisha nini? Umetaka. Mama akijifungua, kati ya maji na damu ni nini inatakana ianze? Na damu ikianza, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndivyo tumezaliwa sisi katika Kristo. Tulioshwa kwanza, alafu tukatakazi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 36 from 25.
Ezekieli 36 mstari 25 na 27. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Amen. Atatoa Mawe yamaanisha mtu ambaye ako na moyo wa jiwe hawezi kuoshwa, hawezi mpaka ukubali moyo wa nyama. Mtu ambaye ako na moyo wa kutokurekebishwa hawezi oshwa. Hiyo maji haioshangwi na watu ambao wako na moyo wa mawe, mpaka moyo ukubali, na moyo ndio umebeba. Sasa unasikia hiyo moyo watoe, wa replace hii moyo yenye ulizaliwa na baba yako na mama yako, waitoe. Moyo ambaye ni wa kiburi itoke, moyo wa kutokusikia itoke, moyo wa majivuno itoke, moyo wa maringo itoke. And that's why when you repent, now God gives you a new heart. And that's why when you submit, the word submission means your heart is not hard. Moyo wako si mgumu, umevunjika. Ndio submission ikakuja. But ukiona mtu unamwambia na hawezi kusubmit, moyo wake ungali mgumu, moyo wake ni jiwe. So God will give us a new heart. And when you have a new heart, now the water of life inakuja, inakutakaza, inaoshwa. Amen. Ndio unaona tu mtu anaanza kulia kanisani. Kuoshwa, kuoshwa. Hakuna mtu anakuambia ati hata tubu. You just feel the presence of God. You remember what the Lord did to you on the cross when you are outcast, when you are a stranger, when you never wanted. Unaanza kulilia Bwana. Kuna wakati mwingine Mungu anataka hiyo machozi yako. Kuna mtu mwingine akaniuliza, na mnalianga nini? Ni kama mliua watu ama ni? Kamwambia ndugu. Eh? Na by the way, umewahi kwa sababu ya Mungu? Ama machozi yako ni kwa sababu ya shida? Yaani unakumbuka tu vile Mungu alikufanyia yani akakuokoa. Wengine mlirokwa wakaua wazazi wenu, wengine mlifanyiwa vitu vibaya, but sasa huko wengine waligonjeka na wewe ukagonjeka, wamekufa, wamesahaulika, wewe uko tu. Hiyo ndio machozi. Hiyo ndio machozi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio machozi Mungu anauliza. Sasa hiyo ndio maji analeta na anataka mtu kama huyo. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Ila damu yake. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. The blood of Jesus, it washes. Hiyo tu ndio inatakana ulilie. Wengine wetu kama sio damu ya Yesu, hizo macovenant, kama saa hii Western wanagonga kengele hizo, kama sio damu ya Yesu, hizo vitu utaweza hao watu. Na wakipita kwako, jana mimi wamepika watchman wangu amevunja mkono hapo nyumbani, ati anaenda kuattack wakipita kwa hiyo mabati walikuwa wanakata. Sasa saa hii anapelekwa hospitali, nitakana tulipe pesa. Amevunjwa mkono. Is a spirit. Tena walimtandika proper. Those are spirits. So you need the blood of Jesus to fight for you. Nahitaji damu ya Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya ila damu ya mafuta ya tano ambayo ni ya mwisho ni mafuta, anointing. 1 Samuel chapter 16 Verse 13. Mafuta. Amen. Mafuta. First Samuel, Samueli wa kwanza 16. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sasa unasikianga mtu anasema ati mimi niliwekewa mafuta, ati usicheze na mimi. Haikuangi ni hiyo mafuta mnafikiria. Tutajuaje mtu huyu ako na mafuta ya Bwana? Hii mafuta ambayo huwa tunafanya hapa yenye tuliwekewa hata sisi kina Pastor Milka, that was just a confirmation. It was to confirm. It was a symbol. Nimesema ni symbol ya Holy Spirit, but it is not the Holy Spirit. Ni symbol, but the Holy Spirit mwenyewe ako ndani. Vile utaanza kutumika, tunajua huyu mtu ako na mafuta ya nini? Ya Mungu. Hata wewe uko na mafuta. Sasa leo hii nikakwambia vile una behave katika mambo ya Mungu, hiyo ndio inaonyesha kuanzia leo unataka kujua mtu mwenye ako na mafuta. Amen. Wakati mambo ya Mungu inaendelea, huyo mtu ako ndani. Huyo mtu ako na mafuta. Wakati una attack huyo mtu, lazima ukuwe very careful. Na hiyo ndio mafuta ninamaanisha. Unajua naweza kuwa mimi ni mchungaji, lakini mimi nilijiwekea nini? Nilijiwekea nini? Sasa vile waliniwekea nikavaa hizo makwanda, nyinyi mnafikiria apostle ako na mafuta. No. The work I am doing, it is a character. Faith is a character. Na wewe pia wakati ulimwamini Kristo, hiyo ndio mafuta. Kristo ni mafuta ako ndani mwako. Nilipata mtumishi mmoja ameenda akasema anaona kama hakuanointiwa vizuri. Akaniita kwake, sasa sikujua. Akaniambia nataka tu mshuhudie na mtu asinimwekea mafuta leo, ninajimwagia mwenyewe. Akaingia kwa pesheni akanunua, alikuwa amenunua Rina lita 5, akajimwagia, akajitakasa, akavaa makwanda yake, akasema mimi mafuta ya watu sasa sitaki. Basi na sisi tukakunywa soda hapo na tukakula vyenye tulikula na tukaishia. Sasa mafuta sio ati kwa sababu ati mtu amemwakiwa mafuta. No, mafuta ni character yako. Mafuta ni character yako katika mambo ya Mungu. Na unaona huyo mwanamke aliyekuwa na wanaume 5. Amen. Mimi nakuuliza Juliana, wakati huyo mwanamke alitoka akienda kuambia watu, kujeni muone huyu mtu ameniambia mambo yangu. Na Bible inasema akakuwa mwinjilisti mkubwa katika miji 10. 10 cities, Nairobi, Kisumu, wapi? 10 cities, hata sisi tujafikisha 10 cities hapa. Sasa alitubu saa ngapi? Na unajua huyu alikuwa ni malaya. Sasa wacha nikwambie, mafuta ya Mungu ikikuja kwako haionyeshage ati wewe ulikuwa na tabia gani? Hiyo inaishanga saa hiyo. Yaani kwa ufupi, Kristo akikuingia hakuna mtu atakwambia wacha hii. Hiyo inaishanga saa hiyo. Saa hiyo ndio unaona usichachi mtu. Amen. Na hiyo ndio mafuta. Inasema aje? Samueli wa kwanza 16:13. Huyu jamaa alikuwa tu anachunga kondoo, hata ni mtu alikuwa pure pure tu amekaa kaa hivyo. But mafuta ilipokuja ndani yake, huyu mtu akabadilika. Na mafuta ni nani? Ni Mungu kuingia. So kuanzia leo mtu asikutishe ati oh, sijui nimekuwekea mafuta. Sawa, Mungu amekupea authority kwa wale wanakuongoza, amekupea uwatii. Lakini pia mafuta kama sio Mungu aliweka, wanaweza kukupoteza. So mimi leo hii nikupoteze kwa sababu nilimewekwa mafuta, hadi nikupoteze tu? Nikwambie lala hapo nje, lamba vumbi, kula nyasi. Si mnaonanga watu vile wanapoteza watu? Ati kwa sababu mtumishi amesema naheshimu mafuta. Ama nikwambie enda leta TV ya mzee wako usimamishe kwa madhabahu hapo. Hata kama ni mafuta jameni. Ati unatii mafuta. Nataka muelewe mafuta ni tabia. Amen. Inasema aje?
Samueli wa kwanza 16:13.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
Akatoa pembe ya mafuta.
akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ehe. Ehe.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Na roho wa Bwana akamjilia Daudi tangu siku ile. Roho wa Bwana akikuingia, mimi nakwambiaga kuna vitu huwezi fanya. Roho wa Bwana akikuingia, kuna vitu, maongezi, jambo unafanya tu mambo mapenzi ya Mungu. Unaweza kasirika dakika 2, dakika 3. That's why mimi niliwaambia nyinyi msinifuate mimi wakati hata mtu ame misbehave kwa hii kanisa. Mmesikia mpaka hata mliona mpaka mkanihurumia vile alinikwasa ama alituachanisha hapa. Alafu huyo mtu akikuja, na kwa sababu niko na roho ya baba, sasa nitafanyaje? Sasa nyinyi mtaona tu mimi namsamea tena tena, hata namwambia kuja ukae hapa mbele, tena namtoa huko nyuma. Hata nyinyi mtasema ay, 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 ay. Hiyo ndio shida. Sasa nawaombea hata na nyinyi mtafikia hiyo hali, ndio mtajua roho ya kuwa baba iko tofauti, roho ya uzazi. Wale vijana Mungu anawainua, mtakuja kuwa wachungaji kama aposto, na wengine mtakuwa wake za wachungaji. Lazima mjifunze, maana Biblia inasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hii kazi sio yetu. Ukikuja hapa sio wewe tena umekuwa huko nje. Hapa tunaongelea mambo ya nchi nyingine, sio nchi yenye tuko hapo nje. Hii ni nchi nyingine, this is another country. Na ninawaomba mjifunze kwa Yesu. Sasa ukiwa na mafuta, by the way, kama umeparara ukijipaka mafuta unakuwaje? Kama mtu ameparara, si unakuwa smooth? Sasa Yesu akiwa ndani mwako unakuanga tu flexible, unakuwa tu mtereso kama hiyo mboka ya mtereso. Yaani unakuanga tu. Yaani mtu akikukanyaga unamiuka tu, unateresa tu. Na huko tu wanakumwagia matope tu. Kuna ka kitu kingine kanaishingi kwa maji, ukikamwagia hata uchafu. Yaani akashikangi uchafu. Kanakimbianga kwa maji hivi juu. Nani aliwahi ona hizo wells za nyumbani? Kuna kakitu kanakimbianga hivi. Ako kakitu hata ukikashika kanateresa tu. Hata nyoka. Nyoka by the way zinapita tu kwa matope. Na nyoka tu iko tu smart. Wewe ukikanyaga miguu tutapata. Nyoka inaweza pita mahali tu na iko smart. Tena inamulika tu. Kuwa tu hivyo. Na ndio Biblia inasema kuweni werevu kama nyoka. Unateresa tu. Mambo ikikuwa mabaya, yani hiyo uchafu ukianguka ukipakwa matope unafanya hivi. Ukianguka leo kesho umeamka. Hivyo ndio natakana tukue. Na hiyo ndio mafuta. Amen. Ndio Daudi alikuwa anaanguka, anaamuka. Sisi mtu akianguka anataka tuende tumwamushe. Na mimi nasema hapa Kisima, vile ulianguka, jaribu vile wewe mwenyewe utaamuka. Sasa jaribu uanguke mahali penye kuna mamawe na mafimbo ya kujishikilia. Kwa sababu mimi sioni kama Kisima kuanzia hii mwezi wa 6 I'm doing some changes. Sioni kama yani ninakuambia mapema. Ukianguka ati ufikirie ati nitakuja kuambia dada. Watu wengine wale hawajafanya hiyo kazi kama Pastor Milka ndio watakuwa wanakuja, mimi utaniona, mimi sikuji. Sasa ni kina Pastor Milka ndio wanaanza hiyo kwenda kufuata wale watu wameanguka wanataka washikiliwe waamke. Lakini mimi saa hii kulingana na mimi nakuomba kwa jina la Yesu, anguka, na nakwambia ukianguka hakikishanga huko na mahali kuna mamawe, yani unaweza amka tena mimi siwezi. Anguka mahali kuna mafimbo utajishikilia. Hiyo ndio ukomavu. Hatutakuwa tunakuamsha miaka yote na mamiezi yote na masiku. Na ninakuombea kuanzia saa hii utakwaswa sana.
Lakini nimesema anguka penye mamiti ziko, ndio usibaki chini. Utakwaswa sana, utakasirika sana vijana, na watakwambia kwanza hata hujui kudance na hata una akili. Anguka penye miti iko, ujiamushe mwenye. Sai utaona apostle akisema alo, uko wapi umepotelea? Anguka penye miti iko na uamuke mwenyewe. Amen. Kama uko na mafuta, nimesema ukianguka uchafu haitakushika, utafanya nini? Utaamuka. Lakini kama huna, watafikiria ni mawe, ndio watakuwa na kukanyaga hivi. Mimi nakwambia utakuwa kama vumbi. Haleluya. Sema Bwana nisaidie, nipake mafuta yako. Ndiposa Daudi akasema Bwana nipake mafuta yako. Amen. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, nioshe kwa damu yako, nami niwe safi kabisa. Amen. Ukuwe safi kabisa. Haleluya. Ya mwisho, seal. Lazima uwe na muhuri wa Bwana. Waefeso 1:13. Kwa nini maneno haya nimeongea? Kwa sababu nimesema na watoto wadogo waongeleshwe kama watoto, na watu wazima waongeleshwe kama watu wazima. Na maanisha hivi, wewe ambaye bado hautaki kugrow, kuna hatari hapa mbele. Na ndiposa nimesema kuna watu wataanguka, hatutawafuata, maana watu hawa ni wazima. Tumewahubiria, wanajua neno, wanajua msamaha, wanajua Mungu. Huyo mtu hatutamfuata, maana anajua. Sasa tena tunataka tuende tumuongeleshe kama mtoto mdogo? Hapana. Na hii kukomavu haiendi na miaka. Unaweza kuwa na miaka 20, but spiritually wewe ni mature. Wewe ni mature. So haiendi ati kwa sababu umekomaa mwili. Mwili inaweza kuwa kubwa, lakini spiritually hujakuwa mambo ya Mungu. So ninakuomba wale mnataka kuanguka na unaona unaweza anguka hata next week, tafuta mahali penye mawe ziko, ukiangukia na mamiti ndio uamke, sababu tutakuona. Na kama we ni mtoto basi tutasema nendeni mumuamushe. Amen. Kuna watu hapa ukafanya kitendo kisanga fulani, Mungu hata ana shida na wewe, lakini mwingine akajaribu tu hivi, that will be the end. Why? Huyu ni mtoto na huyu ni mtu mzima. Katika mambo ya Mungu yeye uchachi hivyo. Wakati tunazungumzia kuhusu muhuri, Ephesians 1, Ephesians chapter 1 verse 3. Hebu tusome tusikie. Muhuri wa Bwana. Kimaliza hiyo tutasimama juu. Ephesians chapter 1 verse 13. Yeah. Na mwingine anifungulie 1 Corinthians chapter 2. Hiyo watu ambao wana Roho Mtakatifu wanakuanga na muhuri. When you have the Holy Spirit, unakuanga na muhuri wa Bwana.
Maisha yangu, uhai wangu uko mikononi mwako. Yesu nisafishe, Yesu nitakase, Yesu nioshe, niwe safi, nikubalike tena, nisimamishe tena. Bwana Yesu, usinihesabie makosa Bwana, nisamehe dhambi. Moyo wangu niumbie moyo safi, moyo wa kubondeka, moyo wa kuvunjika, moyo wa maombi, moyo ambayo Bwana utakuheshimu na kutetemeka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nisafishe Bwana, nioshe Bwana, nitakase Baba, niheshimishe tena
Jina la Yesu. Baba, asante asubuhi ya leo Mfalme, kwa nyumba yangu Bwana, samea watoto wangu, samea mama yangu, samea watoto wangu, samea kazi Bwana, maisha yangu Yesu. Bwana tusamee huduma hii Baba, kanisa hili Bwana Yesu tusamee Bwana, tutakase maisha yetu Bwana, hatujakupendeza, tumekuwa mbali nawe Bwana, tutakase, tuoshe Bwana, tuoshe kwa damu yako. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu,